Niwapongeze pia kwenye eneo la kilimo, unafurahi usimamizi ni mzuri, mazao mengi huko kote nilikoenda wakulima wanadai tu masoko. Kwa hiyo kazi kubwa ni kukusanya mapato. Hiyo hawa ambao wanasimamia ukusanyaji wa mapato wana shughuli ya kufanya, kwa sababu halmashauri haiwezi kujengwa bila mapato. Lakini hata nchi hatuwezi kusonga mbele bila kuhakikisha tunakusanya kodi na mapato ili tuweze kukamilisha miradi. Miradi mikubwa kama hii yote inategemea pia na sisi wenyewe tutakuwa tumekusanya kiasi gani. Lakini sio swala la kukusanya tu, kuna swala la kusimamia matumizi. Matumizi yawe sahihi kwa shughuli sahihi na kwa wakati sahihi. Hilo pia ni jambo jingine ambalo tunatakiwa kuliwekea mkazo mkubwa. Lakini la mwisho ni wajibu wake wa kila siku kwa kuzingatia miongozo alionayo. Lakini niwahakikishie kwamba kama mbunge wenu nawashukuru sana kwa kazi mnazozifanya. Fanya kazi nzuri. Na ninalisema hili mbele ya mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu mpaka sasa halmashauri hii kwa miaka 5 mfululizo hatujawahi kupata hati chafu. Sasa kuto kupata hati chafu inaweza kuwa ni kigezo cha kupima umakini wa halmashauri. Lakini kigezo kingine ni utimilifu na ukamilifu wa miradi tunayoletewa na serikali kwa wakati, kwa ubora na viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunaweza tukaanza kuyapima yanayoweza kutupa indicators kwamba watumishi mnajitahidi kutekeleza majukumu yenu. Lakini huko msemo wa Kiswahili, mgema akisifiwa tembo hutia maji. Sasa mimi niwaombe msitie maji tena, tuongeze.